Lau kanu muslimin, siku hiyo wako motoni wanatamani, tunatamani tungesilimu. Kwa nini watamani hivyo? Yasemekana siku ya Kiyama Mtume atakuwa anakwenda kuwaombea Waislamu, anamwambia ya Rabbi la yatibu qalbi, ya Rabbi mimi niko peponi lakini siridhiki, moyo wangu haujisikii vizuri ikiwa kuna Waislamu wenzangu wanaungua moto kule. Ya Rabbi nipe nafasi nikatoe basi hata watu wachache watoke. Basi Mtume anapewa nafasi, nenda kawatoe. Wanatoka kundi. Mtume yuko peponi tena, amepelekewa starehe nyingi, lakini anasema la yatibu qalbi, sina raha ya kula wala kunywa wala mwanamke. Wa ahadun min ummati fi nnar, ikiwa kuna watu wanaungua moto, ya Rabbi nipe ruhusa nikawaombee. Mtume anaenda anachota kundi, watachotwa watachotwa mpaka itafikia kiasi ambacho motoni hakuna Muislamu hata huyu mmoja. Watu Waislamu wote waliokuwa motoni wameshaombewa, wameingia peponi wote. Ndio pale wasiokuwa Waislamu sasa wanasema wanakata kidole, wasema lau kanu muslimin, wanatamani na wao wangekuwa Waislamu kwa sababu wangetoka. Sasa huyu bwana leo kaipata hiyo neema. Waislamu kutokana na hili jambo la Palestina, Mtume alishasema zamani, yushaku antadaa alaikumul umamu, inafikia Waislamu watazungukwa, muda si mrefu Waislamu watazungukwa. Kama tadaa al-akalatu fi qasatiha, kama ambavyo watu wanaizunguka sahani. Leo ukiweka sahani watu watauliza wangapi wangapi? Saba saba, watazunguka watu saba. Uislamu utafika wakati utazungukwa kama sahani ya, alafu watu wanapeleka mikono yao kwenye sahani wanakula. Na ndivyo Uislamu utafikia wakati umezungukwa, mmoja anapeleka mkono wake kwenye Uislamu, kwenye kuutia doa, kwenye kuuangamiza, kwenye kuupiga vita. Kama tadaa al-akalatu fi qasatiha. Masahaba wakamuuliza, awa min qillatin nahnu yawmaidhin ya Rasulullah, siku hiyo watu wametuzunguka Waislamu, Waislamu watakuwa wachache au itakuwaje? Au hawatakuwepo Waislamu mpaka waonewe kiasi hicho? Mtume akasema bal annakum kathiru, Waislamu mutakuwa wengi kweli kweli, walakinakum ghuthaun ka ghuthai sail, lakini Waislamu wa kipindi hicho watakuwa povu tu kama povu la sabuni au la mfereji. Yani Uislamu, mtu Uislamu wake ni povu tu, le povu yanakwenda maji ndio yanakwenda povu huko huko. Sasa Uislamu utafikia wakati Muislamu ni Muislamu povu, aumizwi na Uislamu wake. Maswahaba wakasema Waislamu watakuwa povu kiasi hicho. Wala yanzi'anna Allahu fi qulubi aduwikumul mahabata minkum, na kipindi hicho Uislamu ukiwa povu, basi Allah ataondosha katika nyoyo za maadui zenu, ataondosha lile jambo la kuwaogopa nyinyi, hamtoogopwa, hakuna atakayeuogopa Uislamu. Wala yakdhifanna fikumul wahana, Mwenyezi Mungu atawatia unyonge katika nyoyo zenu nyinyi Waislamu. Maswahaba wakauliza, wamal wahanu ya Rasulallah, unyonge maana yake nini? Akasema hubbu dunya wa karahiyatul mauti. Unyonge unaokusudiwa, watu wataipenda sana dunia na watachukia kufa. Yani Muislamu ukimzungumzishia tu jambo la kufa, yeye atakuwekea mbali. Hatuna maana watu wakapigane, hakuna mwenye uwezo, hata nauli ya kuendea hatuna, wachache tu ambao wanao. Lakini lengo letu basi, hata kama kwa dua Muislamu aguswe, hata kama kwa kucomment, hata kuweka profile, Mwenyezi Mungu awanusuru watu wa Palestina. Ilifikia wakati watu wa Israeli wanaitaka ile Palestina, ule msikiti wauteke, wanautaka kiasi amba kwanza wale watu wanasema hivi, wanasema kuanzia pale mto Furati. Furati ni mto ambao uko Iraki kama sikosei. Kuanzia pale Furati Iraki mpaka mto Naili ambao ni Egypt, Misri, wanasema eneo lile lote ni la kwao wao. Na kuna mwaka na 73 walipigana vita na Wamisri, Wamisri wakashinda. Lakini katika kipindi cha nyuma walitoka watu wa Israel wakaenda kwa mtawala mmoja katika kile kipindi cha Ottoman, ule utawala wa Uthmania.
Wakaenda kwa bwana mmoja anaitwa Abdul Hamid Thani, wakamuomba, bwana, tuuzie hiki kipande cha Palestina ili tumiliki huu msikiti na eneo hili tulimiliki. Yule bwana akakataa, akasema ardhi hii sio ya kwangu, ni ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, labda nife mimi ndo mnaweza mkaichukua. Na kweli alipokufa tu wakaja wakaiteka. Kwa hiyo ule mgogoro ni kwamba Waislamu tunataka tuurudishe ule msikiti wetu uwe katika dola yetu Waislamu, sio jambo la kwamba la kwao wao tu. Kwa hiyo tuwakumbuke hata kama kwa dua. Mwishoni nimalizie, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulallah, man najatu, nifanye kitu gani ili nisiingie motoni? Mi wallahi moto huu unanihuzunisha kweli, nikienda nikashika kaa la moto tu, hata nikiwasha tu mshumaa nikaweka kidole nikiungua kidogo, sasa nikifikiria moto wa huko nifanye nini nisiingie motoni? Nimalizie haya ya kufanya, yako mambo matatu tu. Mtume akamwambia, jambo la kwanza, amsika alaika lisanaka, jitahidi ulimi wako uzuie zuie, usiongee mambo ya porojo porojo, usiuzoeshe kubishana mambo yasiyokuwa maana. Amsika alaika lisanak, jitahidi kuuzuia ulimi wako uzungumze pointi tu, uzungumze mambo ya Allah. Hilo la kwanza. Jambo la pili, waliyasaaka baituka, na ujitahidi uwe unaishi sana nyumbani kwako. Yaani ikifikia wakati umerudi kazini, we usiwe ni mtu wa vibanda vya kahawa, we ni mtu wa kukaa nyumbani na familia yako. Ndo Mtume anavyosema, ukitaka uokoke na moto, jitahidi ukiwa sehemu, sasa bwana niko free free, nenda nyumbani. Waliyasaaka baituka, nyumba yako wewe ikutoshe. Tena iko aya inasema, waja'alu buyutakum qibla, majumba yenu yawe qibla. Yani nyumba yako wewe iwe kama qibla, iwe nyumba ya nuru. Lakini jambo la tatu, wabki ala khati'atika, na utenge muda wa kulia juu ya madhambi uliyoyafanya. Tenga hata kama dakika 5, mwambie ya Rabbi nimekosa, nimekosa, ya Rabbi nipokee. Haya maisha haya tunayoishi haya maisha haya tunavyotafuta hivi, wasema kuna bwana mmoja alikwenda kwa mfalme akamwambia, mimi nina shida, unikatie eneo lile eneo nipate kulima nipate kujenga. Yule mfalme akasema, tembea mpaka utakapochoka, kipande hiko chote ni cha kwako. Yule bwana akasema, alhamdulillah, leo ndo nataka nitembee mpaka basi nitapata eneo kubwa leo. Ndo akaanza kutembea, akatembea tukadiria hapa mpaka Mnazi Mmoja akafika, anatembea, yani haridhiki, akienda mpaka Mikindani, bado anaongeza hatua. Alipofika sasa akasema hapa sasa akifikiria, alipotembea akafikiria sasa kurudi tena nyuma hakuwezekani, ni mbali. Akasema lakini pia padogo, ngoja kwanza niendelee kidogo mpaka Dar es Salaam kidogo. Akaanza kutembea tembea, tukadiria mpaka Dar huko akafika. Sasa hata mtu mwenyewe anataka kumkatia atamuona wapi? Maana kipande chenyewe sasa ni kirefu, hata mtu mwenyewe hamuoni. Kila anapoenda anasema bado. Yasemekana yule bwana alitembea alitembea, kila anapotembea anaona hapa padogo, hapa padogo, hapa padogo, mpaka ikafikia wakati akadondoka kwa njia, hana chakula, famata fi nafsi, akafa hapo hapo. Yani kadondoka na kafa. Jawabu lake ni kwamba eneo hakupata na uhai ameukosa. Na ndio ilivyo hii dunia, tutaipaparikia paparikia, tunatafuta pesa, tunatafuta vitu gani, tunatafuta, itafikia wakati iko tunachokitafuta hatujakipata na kufa pia tumekufa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila khairi. Mwenyezi Mungu awanusuru ndugu zetu wa Palestina. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha min al-khataya anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ij'al hadha al-balada aminan mutma'innan wa aminna fi awtanina wa la taftinna warfa maqtaka wa ghadabaka anna wa la tu'akhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna waqdi hawaijana wa hawaij jami'i as-sa'ilina min al-muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.